Vanillah kutokea Kings Music, moja kati ya vijana ambao wanafanya poa sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava, anafanya vizuri kabisa na ngoma yake Nevermind ambayo ndani kamweka mtu mzima Roma Mkatoliki, bonge moja la ngoma ambalo mpaka sasa hivi linafanya vizuri na lipo trending nafasi ya 8 kwa YouTube nchini Tanzania. Vanillah Aprili 7 mwaka huu wa 2024 kupitia ukurasa wake wa Instagram alimake headline baada ya kumposti marehemu Sam Ukweli na kusema kwamba namuota mara nyingi sana. Vanillah Aprili 7 mwaka huu wa 2024 alimake headline baada ya kumposti Sam wa Ukweli kupitia peji yake ya Instagram na kuandika kwamba anamuota mara nyingi sana. Lakini pia kwenye moja kati ya interviews ambazo amezifanya siku za karibuni wakati anatambulisha ngoma yake Nevermind, kwenye moja kati ya kituo alisema kwamba imefikia sehemu ambayo anamuota Sam wa Ukweli wakiwa na perform, lakini pia time nyingine wako studio na record na vitu vingine vingi tofauti tofauti kuhusiana yeye na Sam wa Ukweli kimuziki. Nikasema si mbaya nimcheki Vanillah nimuulize kuna connection gani kati yake yeye na Sam wa Ukweli mpaka imepelekea yeye amuote Sam wa Ukweli. Lakini pia kama unavyofahamu kwenye game ya Bongo Flava kuna ule utimkiba, utim Mondi. Kwa upande wake Vanillah kuna namna ambavyo utimu huu umeshawahi kuathiri kazi zake za muziki. Vanillah ananyosha maelezo.
Siwezi kujua connection inayopelekea na kuwa hivi, lakini mi nadhani sometimes tu ni kwamba inatokea ndoto, sometimes zinatokea pasipo sisi kuzitaka au kuziomba. Na naamini kila kitu kinakuwaga na maana. Pengine nisingepata wazo la kufanya naye collaboration mchizi au kutafuta project ambazo ameziacha kabla hajafariki pasipokuwa upata hizo njozi. Kwa hiyo nimepata pia, pengine ilikuwa ni idea ya kuweza kufanya naye kazi kwa sababu mimi nilikuwa shabiki yake sana. Na nilikuwa napenda anachokifanya na ni moja kati ya wasanii ambao wametengeneza mziki mzuri na bora kuwahi kutokea mpaka sasa hivi. Ukisikiliza nyimbo zake unaweza ukasema hata kama unauachia wimbo wake leo na unaweza ukafanya vizuri. Kwa hiyo pengine vitu vinatokea kwa sababu, naamini inaweza ikawa ni sababu kubwa sana ya wazo la kufanya wimbo ambao ameuacha na ikawa ni featuring.
Vipi taratibu za kufuatilia wale ambao walikuwa na manage ama familia yake umeshafanya, na taratibu labda za kufanya ngoma ambayo labda alishaziacha umeshafanya, au ndo utaratibu unataka kuanza?
Ya, nishaongea na meneja wake na nashukuru pia tuko katika wakati mzuri wa kuweza kufanikisha hicho.
Ni kitu gani ambacho ni cha tofauti Sam wa Ukweli ambacho alikifanya kwenye muziki wetu, ameondoka duniani na wewe ukiangalia mpaka sasa hivi unaona kama hakuna mwingine ambaye anakifanya?
Nadhani kitu pekee ambacho hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akafanya ni kuwa kama Sam wa Ukweli, lakini vitu vingi vinafanyika, lakini kuna flavor ya Sam wa Ukweli, kuna aina yake ya uandishi ambayo kila mtu huwa anabarikiwa kwa namna yake, hawezi kutokea Sam wa Ukweli mwingine. Ndio kitu pekee ambacho amekifanya, yani kuwa yeye na kutengeneza ile ladha yake ambayo hawezi kuwa nao mtu mwingine na hakuna mtu anaweza kuifanya.
Vanillah, tunatambua kwamba kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kumeshakuwa na hii utimkiba, utim Mondi. Sometimes pia kwenye utoaji wa kazi kila mtu anaangalia chama lake ambalo ataweza kulisapoti. Vipi kwa upande wako sasa wewe kwenye kazi zako za muziki ambazo unazifanya kama Vanillah kutokea Kings Music, huu timu hujawahi kuathiri kazi zako?
Kuathiri kazi yangu sidhani, na kama umeathiri kazi yangu basi sijafanikiwa kujua ni kwa namna gani, kwa sababu mimi naona mashabiki wengi ambao wanasapoti mziki wangu wanatoka pande zote mbili ambazo watu wanazitemu kama timu pinzani. Kwa hiyo mimi sioni, kwa sababu watu ambao wanapenda mziki mzuri always watakuja kusikiliza mziki mzuri, na tuko vizuri na tunaendelea vizuri, na Watanzania wanasapoti mziki ambao ni bora na mzuri. Mi sioni kama kuna kitu kinaathiri, though ni kwamba ushindani tu pia inatakiwa uwepo, ni kitu kizuri ambacho kinafanya game pia inachangamka.
Ebana, huyo ni Vanillah amenyosha maelezo. Wewe una nini kuhusiana na hichi ambacho amekifunguka? Drop up your comment kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia tufuatilie kupitia website yetu ambayo ni www.sns.co.tz uweze kupata madini mengi sana ya kutosha. Mimi ni Sadi TZ, beba maono ya mtaa, taa ya mtemo wako nangu, mnasemaje?
Get in the know, come on and get with us. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see?
You need.